Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ushindani mwingine tena ambao umeweza kujitokeza. Watu wamechukua picha ya Vera Sidika, wakachukua na picha ya mrembo Malaika, alafu nakuja na kusema nani mkali kati ya hawa wawili. Nimetoka kuletea mpambano ambao ameweza kupambanisha Karima Story pia kati ya Posh Queen pamoja na Malaika, kwamba nani ambaye shape yake imetulia, shape yake imekaa makini. Sasa hapa pia nimekuta tena huu mpambano kwamba kati ya Vera Sidika pamoja na Malaika, nani ambaye shape yake imenyoka, nani ambaye shape yake imetulia, iko mahala pake. Ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba huwa linavutia sana likiwa kwenye nguo, usiombe ulione nje ya nguo. Akaweka emoji za kucheka kwamba bwana, hilo shepu waga linavutia sana likiwa ndani ya nguo, usiombe ulione nje ya nguo. Yakaja akasema una experience sana mwanangu, inaonekana. Yakaja akasema sasa si bora mimi ni natural. So huyu hapa anasema bora yeye ni natural. Huyu sasa kwamba ni natural sio nature. By the way ameandika nature. Yakaja akasema kwamba anasema kalio kama lako tu. Yakaja akasema halafu wewe mtoto nitakubaka. Haya bwana. Kwa sababu kwamba sanamu la Vera Sidika lijengwe wapi? Nikaoshe. Kwamba sanamu la Vera Sidika limejengwa wapi? Nikaoshe. Yakaja akasema utakufa mdomo wazi wewe kwa umalaya. Yakaja akasema pia kwamba la upande wa Kenya aisee limejikata vizuri sana. Watu wanasema la Vera Sidika limekaa vizuri sana. Vera Sidika limekaa vizuri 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 sana. Yakaja akasema pia kwamba la Kenya linahangaishwa sana. Tuseme tu hivyo kwa sababu huyu alichokiandika anakijua mwenyewe. Lakini hapa anasema la Kenya linahangaishwa sana, katika emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba we Vera Sidika anajua kulitumia bwana, si mchezo. Na ukipita kweli kule kwa Vera Sidika utakutana na video ambazo do we kama unaendaga zile shughuli ya mkono mmoja ile hatari kweli kweli, kule unaweza ukafa. Kwa sababu Vera Sidika ni anajua kulipepeta shape lake, na anajua pia kuziposti video akiwa analipepeta shape lake. Ni hatari kweli kweli. Na haya bwana, kwa sababu kwamba Kenya unaweza kojoa kabla ligi kuu la England kuanza. Kwamba bwana la Vera Sidika unaweza kukojoa kabla ligi kuu ya England kuanza. Yakaja akasema kwamba mimi napenda ABCDE bwana, akaweka emoji za kucheka. Yakasema kwamba kila mdada wa mjini anayo kalio. Kwamba kila mdada wa mjini anayo kalio, wanaringia nyumba kwamba sasa hivi wanaringia nyumba ya kinyesi. Kwamba kila mdada wa mjini analo kalio, sasa hivi wanaringia nyumba ya kinyesi. Ana maana gani wewe? Yakaja akasema mimi bwana nampenda Malaika no matter what. Yakaja sasa kwamba ila la Kenya limekaa kama originally. Kwamba bwana la Vera Sidika limekaa kama originally. Limekaa kama pure. Yakasema kwamba la Tanzania lipo vizuri, sema nguo aliyovaa ndiyo haijachora au mnasemaje? Kwamba bwana la Tanzania limekaa vizuri, ila sema labda nguo ambayo kaivaa ndo halijachongeka vizuri. Kwa sababu kwamba hata sisi haya bwana, huyo akaja akasema kwamba la Kenya liko sawa, hii ingine imekaa kama imeelemea sehemu moja. So hapa anasema la Kenya liko poa, lakini la mrembo Malaika limekaa kama limeelemea sehemu moja. Hapa mwingine pia akaja akasema huyu hapa anasema la Kenya linaswaga sana.
Kaweka emoji za moto kwamba bwana la Kenya lina swaga sana, limekaa vizuri sana. Akasema kwamba la upande wa Kenya limejaa vizuri bwana. La upande wa Kenya limevaa vizuri bwana. Yakasema kwamba na Vera Sidika anajua kulitumia. Naona watu hapo wanamsifu kweli kweli Vera Sidika. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba as a woman both their shapes work and too big, but at least Vera Sidika is well built. Malaika body shape has no formula at all. So huyo hapa anasema shape zao ni kweli zimekaa vizuri na ni kubwa, lakini la Vera Sidika limejengeka vizuri. Anasema Malaika shape lake ni kama halina formula, has no formula at all. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mataka ni ya Kia, mataka ya Kenya sio ya hivyo. Manyapunyapu TZ. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba nyama kubwa Malaika. Yakaja akasema Mungu atusaidie aisee. Kwa sababu kwamba hii mistari katikati iliyokoa wenzetu wanatoa wapi? Hiyo mistari katikati iliyokoa wenzetu wanatoa wapi? Kwa sababu kwamba kwani nataka kujua siri ya mwanamke akiwa na makalio na mkalio kama huu ni kwamba anakuwa ni mtamu au? Yakaja akasema halafu kuna mijitu inakuaga mishoga jamani. Kwa sababu kwamba hamna kitu hapa, wanakuaga wa hivyo hawa hawanogi. Huyu akaja akasema pia kwamba wote hawana akili yao. Yakaja akasema kwamba Tanzania, kwa sababu kwamba huyu hapa kapigwa shoka makalioni. Kwa sababu kwamba hili la kwetu Tanzania limekaa kama zege lililolala. Kwa sababu kwamba kumbe la Malaika kubwa kushinda la Vera. Kwa sababu kwamba sasa hivi mjini kila mwanamke ana makalio.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.